Dennis Wanjala. Mimi mada yenye mmeleta hapa sijui maneno ya Sifuna. Kitu ya kwanza, kuna kitu sana imekuwa ikiniuma sana kuhusu hii maneno ya Sifuna. Nimeona mtu anakuja hapa kusema ati Orengo afundishe Sifuna siasa.
Nikupe nikupe
Mimi nataka kuambia hawa watu wa mapengo,
kama hutaki.
mimi nataka kuwaambia hivi,
Maana sasa wewe
hakuna vile Orengo atatumia jina ya Sifuna kwa mikutano ati yeye amgirabu uongozi. Mimi wacha niwaambie ukweli, kuna game yenye inaendelea kwa hii Linda Mwananchi. Saa hii mimi najua itakuuma. Saa hii kule Thika, Orengo sasa amekuwa yeye ndio jina yake isifiwe, Edwin Sifuna iende chini. Mimi nilikataza mtoto wetu kutembea na hao watu watakumalizia, hakusikia. Unatembea na hao watu wa mapengo hao. Mimi nataka kuambia Edwin Watenya Sifuna kitu moja. Mimi kama mtoto Mluya kutoka Western Region, sikujangi mkutano ya Linda Mwananchi, lakini nitakuambia leo, toka kwa hiyo kitu ya Linda Mwananchi mapema na urudi huko nyumbani ukutane na George Natembeya, tutembee sisi kama jamii ya Waluya.
watu wanaenda si watu wa media, si ndio? Waambie warudi nyuma.
Hii kitu ya Linda Mwananchi imechukuliwa na jamii moja, na hiyo jamii mimi naijua.
Jambo gani?
Mimi naijua. Na Sifuna sahi mahali Sifuna ako hata halali sababu ya hao watu hapo. Orengo, huyo Orengo, na kuna mwingine sitaki kutaja. Wako wangapi? Wawili. Wanahangaisha Sifuna kwa hiyo Linda Mwananchi mpaka Sifuna ameanza kulia. Nyinyi hamuna information, mimi niko nayo. Mtoto wetu anaumia kwa hii Linda Mwananchi na anavumilia tu. Wacha sasa mimi niongee, sababu mimi nilikuwa naongea hii maneno, Waluya wanasema mimi simtaki Sifuna.
Ulianza kusikia. Utaanza lini?
Sasa saa hii Sifuna mtoto wetu, mimi nakuomba wachana kutembea na Orengo.
Bado hujanunua kompyuta.
Hao watu wa maji watakumalizia mapema.
Hii mwezi iishe.
Hawa si watu wa kutembea nao, na wataki kuona Sifuna akiwa hapo mbele, Orengo akiwemo wa kwanza.
Ushanunua kompyuta? Ushanunua kompyuta? Ile kompyuta yangu si bado iko na inaweza fanya. Si huyu nani aliwahi jaribu nayo.
Hataki kuona Sifuna akiwa hapo mbele.
Huyu anaitwa
Ati saa hii wanasema ati Orengo for president. Mzee kama huyu ameniala uso anaweza kuwa president ya nani? Mzee amezeeka, ameanza kukunjana sura, ati anakuwa president. Enda mwambie huyo mzee aenda kunywe chang'aa mbali. Hawezi kukua kitu hapa. Aenda kunywe chang'aa mbali. Hiyo kitu yenyu. Mimi nataka kusema hivi. Hiyo kitu yenyu. Na acha nikwambie, hakuna mtu mnauzia uoga hapa. Nataka kusema hivi.
Hiyo si siasa. Na ni hivyo tu, si siasa.
Siasa gani? Mtu aenda kunywe chang'aa huko.
Kwani kuna mtu hiyo si siasa bwana.
Bwana, wacha hizo.
Hiyo si siasa.
Wacha hizo. Wacha hizo bwana.
Hiyo si siasa.
Kama mama zenu ndio zile speaker.
Hiyo si siasa. Nani ametukana?
Nimechukua ndio
Nani
Kawala na anasikianga tu vitu.
Orengo hizi tusiwe hapa kwa hii. Kwa hii bunge Orengo hizi.
Bwana, mbona mimi
Hapana.
Kama mtu anatusiana, naye mtu asitusiane. Sifuna ndiye atakuwa party leader kama mtaki kwe mbaya. Mimi ndio nimesema. Sasa Sifuna hatakuwa hostage. Sifuna hatakuwa hostage.
Kamera za wenyewe.
Haongei bwana.
Utaongea na Orengo, utatoa kwa mdomo yako.
Wewe order. Order.
Piganeni tu. Piganeni tu.
Order members.
Eh.
Najua mimi nilikuwa namwangalia, mimi nilikuwa na monitor huyo jamaa, lakini hao wengine kugombana, mimi sina shida nao.
Order. Order. Order members. Order members.
Kuna vita tu. Hiki tunajaribu kutengeneza watu wanataka.
Mara tatu.
Order, order, order. Haya, haya.
Haya. Order members.
Sawa, sawa. Order, order. Tunataka kupeana directive hapa. Order. Order hapo, order, order.
Order members. Wait.
Acha tupeane directive. Tulisema sisi hatutakuwa na wale watu wa rungu hapa.
Kama belo.
Tulikataa.
Kama pastor bwana.
So tunataka tufanye hivi na nyinyi members ndio mtatusaidia turun hii bunge. Mimi ni speaker wenu, nimekuwa presented na Waluhya hapa venye tuliagree. Na mimi nataka kupeana directive ya kwamba ukipewa hii mic isikuchanganye. Na wakati unakuja hapa na mambo yako yenye haifai kukanyaga hapa, sisi wote tutakubana na mimi ama huyo akiwa kwa floor, hata kupatia airtime ya kuongea hapa. So the moment, order hapo, order, order,
Nana naongea ataolewe. Point tu.
tafadhali,
Kidogo. We. Order.
order, order.
Point na ulimi tu.
Ukitaka kupigana wewe utoke kwa uwanja, wakuja wapigane, wakimaliza tutoke. Ndio tuendelee.
Haya, sawa.
Tulieni.
So we want to agree here. Sisi wote ni gentlemen, tunataka tupige siasa tuende nyumbani. Kazi yangu si kukuja kuchokozana hapa. Tuna waste a lot of time na hizo commotions. Unaona, mtu mmoja anachokoza mwingine, bunge yote inasimama. We will not allow that. So wewe kama unajua wewe ni mtu wa sarakasi, itabidi hizo sarakasi upigie huko kwa fence. Uache sisi tuendelee na bunge. Kindly. Na speaker, hii ndio the very last warning. Ule mtu ataprovoke mwingine, ule mtu hatutampatia wewe time hapa. We will not, na hiyo utatuallow because hii sheria ni ya kila mtu. Hakuna wale watu special na kuna wale watu wanatusiana hapa.
Iko sawa speaker.
Hatutafanya hivyo. So speaker, mtu yoyote analeta provocation, nyang'anye yeye mic, tuko hapa, tutakusaidia kazi.
Haya. Members, umesikia hiyo order? Mnajua order from above?
Kabisa.
Basi. Nafikiria hiyo chapter imeisha na immediately nikianza tu kusense danger, unataka kutusi kiongozi. Hawa watu tunawahitaji wote. Unanielewa?